Mchezo wa kirafiki katika dimba la uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, Coastal Union wakisafiri kutoka kule jijini Tanga kuja kuwavaa Dar es Salaam Young Africans katika mchezo ambao bila shaka ni wa kuweza kuweka taswira kwa timu zote mbili ambazo ziko katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kujiandaa na michezo ambayo inayofuata. Timu zote mbili ndio hizo zinaingia kiwanjani kuanza milinge milinge ya dakika 45 za kwanza mchezo wa leo. Kwa kikosi cha Yanga, Faruk Shikalo, Juma Abdul Jafar, Jafar Mohamed upande wa kushoto, Papishi Shimbe eneo la katikati, Said Musa, Rafael Daudi Loti, David Molinga, Sadney Oriko pamoja na Mapinduzi Balama, huko Ali Mtoni akiwa eneo la katikati. Wanakwenda kucheza mfumo unaweza kuangalia kwa jinsi ambavyo wanakwenda kucheza David Molinga, Rafael Daudi, Sadney Oriko ukiwa katikati na Papi Kabamba Shishimbi. Coastal Union, Abubakar Abbas, Ayubu Masudi, Omar Salum, Ibrahim Ahmed, Abubakar Nyakarungu, Salum Ali, James Kahimba, Xavi Chahenge, Mudathiri Saidi, Deogratias Antoni pamoja na Mohamed Musa. Mfumo ambao anakwenda kucheza nao Mudathiri Saidi pamoja na Mohamed Musa watakuwa na kazi ya kuangalia Faruk Shikalo amekaa wapi na kuweka mipira ile kwenye kamba. Mchezaji ambaye kocha ambaye alifanya vizuri sana kipindi ambacho anacheza michuano AFCON kwa 2021, benchi la Coastal Union. Hakika kabisa Hashim Ibwe. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio hizo, mchezo wa kirafiki Young African dhidi ya Coastal Union kutoka kule Tanga. Tusasi kule anakataa Jafar Mohamed, cheza na Ali Mtoni. Hiyo pasi amekwenda kusakizia ile kwenda kumwekea Faruk Shikalo. Hata hivyo mpira kushatoka nje, kona ya kwanza. Shanza pasi fupi huku kwa ndani sasa huku kwenda kugonga kichwa, nafasi kule, mpira unakwenda nje.
Kwa hivyo kwa mchezo kama huu ni eneo sahihi kwa sababu hakuna pressure kubwa.
Hakika haya, kishawekwa chini Said Musa, free kick inapigwa kuelekezwa lango la Coastal Union. Kwenda kuwekwa chini Said Musa amesogea, David Molinga, Falcao,
Ndiye ambaye amekuwa akipiga mipira ya namna hii
Molinga David shakara katika lango la Coastal, nafasi kwa Sadney Orikop, ilikuwa nafasi nzuri sana kwake, anapoteza mpira ule, washautoa nje sasa. Coastal Union wa kurusha, Juma Abdul Jafar,
mara zote kwa majaribio ya namna ile bado.
Said Musa kaweka pembeni kwa Sadney, bado anamiliki Sheikh Balama Mapinduzi, Papi Kababa Shishi, shuti na kwenda nje. Hakika mpaka coach Charles
Bila linawapendeza wengi kwa sababu aina ya mipira hii imekuwa ikiwanufaisha zaidi Young Africans na kutoka kwenye miguu ya wachezaji kama kina Papi Kabamba, na ni jaribio zuri ambalo mara kadhaa
Far Sadney kashaweka pembeni kwa Juma Abdul Jafar. Molinga alihitaji kutulia sana David Molinga, cross nzuri sana kutoka kwa Juma Abdul Jafar.
ukiangalia namna ambavyo ameupiga mpira Juma Abdul, kilichotakiwa kufanywa na mtu wa mwisho ambaye atakutana na mpira ule kwenye eneo sahihi ni tap-in ili mpira ukwamie kambani, na David Molinga mpira ulitua.
Far Sadney kashaweka pembeni kwa Juma Abdul Jafar. Molinga alihitaji kutulia sana David Molinga, cross nzuri sana kutoka kwa Juma Abdul Jafar.
Ukiangalia namna ambavyo ameupiga mpira Juma Abdul, kilichotakiwa kufanywa na mtu wa mwisho ambaye atakutana na mpira ule kwenye eneo sahihi ni tap-in ili mpira ukwamie kambani, na David Molinga mpira ulitua kwenye mguu wake sawa sawa. Haikuwa nzuri sana namna ambavyo aliugusa
Shacheza kule, anakutaliwa, anaondoshwa nje na Mustafa Suleiman. Katika kona nne hakuna kona ambayo imeleta matunda kwa upande wa Coast. Cheza vizuri Faruk Shikalo, Papi Kabamba, pengine nafasi kwa Sadney Orikop, lakini mpira unapita. Balama Mapinduzi, Balama wakati cheza mzuri Bakar Abbas
bila shaka yoyote wala kupepesa macho. Ni jaribio la kwanza kabisa la maana ambalo limefanywa na Young Africans, na ukiangalia kwa asili ya eneo ambalo mpira umetoka ni kwa Balama Mapinduzi ambaye yeye ni kiungo.
kona kwenda kuchonga Yanga. Jafar Mohamed shaka kona ndani kwenda kuondosha Abubakar Nyakarungu, konto Balama Mapinduzi, Balama kataliwa na Ibrahim Ame, Xavier anakataliwa pia, anakwenda kukita bala.
Ambao ulikuwa mzuri.
Sheko nzuri sana ile nafasi kwa Coastal Union, anaingia ndani, anapita. Alikwenda kuziba njia Juma Abdul Jafar Mnyamani. Anakwenda vizuri sana kijana Deogratias Anthony. Kwenda kuondosha mpira ule pale Juma Musa pembeni kwa Papi. Papi anacheza na Said Musa. Musa
Alichokifanya Said Musa ni kumpimia mlinda mlango wakati ambako amesogea akilibana lango na pengine mawazo yakiwa yako kwa washambuliaji wengine ambao tayari wameshaenda pale. Mara nyingi mpira ambao
Ayub Masud. Deogratias kwenda kujaribu shuti mbali, kamata mlinda mlango Faruk Shikalo. Vitu kama hivi ni Mudathir Said, watu wanavitazamia sana.
bila shaka, na alichotakiwa kukifanya ya Mudathir ni kunyanyua macho na kuangalia upande wa pili.
Anakataliwa. Mohamed Musa Kijiko cheza na Ayub Masud. Mudathir Said anaweka ndani, nafasi kwa Coastal Union, anaweka ndani kwenda kujifunga wenyewe. Ali Mtoni Sonso anakwenda kuweka ndani ya kamba na kumduaza mlinda mlango wake Faruk Shikalo. Coastal anakwenda kucheza namna hii, ngoma ya wagosi wa kaya kutoka kule katika jiji la Tanga. Dakika za mwisho za kipindi cha kwanza, cross ile bomba ambayo imepigwa na Mudathir Said inakwenda kumchanganya mlinzi wakati Ali Mtoni.
Jaribio zuri sana wakati ambako walinzi wa Young Africans wakichukua tahadhari, ikapigwa cross ambayo ilikuwa na nguvu sana kutoka upande wa kulia, na hakuna namna ambavyo wangeweza kuidhibiti zaidi ya kile ambacho kimetokea. Ali alikuwa akijaribu kuchukua tahadhari kujihami na jaribio ambalo limetengenezwa, kwa sababu kwa faida walinzi wa Yanga walikuwa ni wengi zaidi ndani. Bila shaka tunategemea kuona mbinu zaidi sasa kwenye kipindi hiki baada ya burudani hiyo kukosekana kwenye kipindi cha kwanza, na ugumu wa mchezo utaletwa kutokana na Yanga pengine kuwa nyuma bao moja, na Coastal Union watakuwa ni wagumu zaidi kwa sababu tayari wanaongoza hivi sasa, licha ya kwamba ni mchezo wa kirafiki, lakini wanahitaji kutumia nguvu kama ambavyo wameanza mapema sana kwenye dakika ya kwanza tu ya kipindi hiki cha pili.
Mwamuzi bila shaka kuna ile free kick foul ambayo amekwenda kuchezewa Papi Kabamba Shishimbi. Bila shaka alikuwa anataka kutoa action, lakini angalia mfukoni hakuna kitu. Mfukoni kulikuwa na kadi ile nyingine tu, ile nyingine haipo. Ile njano sasa ndio ameichukua mwamuzi Saidi Pambaleo, alisahau wakati anataka kutoa kadi kwa mchezaji wa Coastal Union, kajikuta ana kadi ambayo haitokagi sana katika mchezo.
Kubwa kuliko.
Naam,
Ametoa kadi ya njano na ni kadi ya kwanza kabisa ya njano ya mchezo huu.
kama hataki kucheza na Balama Mapinduzi. Balama nzuri sana ile nafasi kwa Rafael Daudi, akamata mlinda mlango Abubakar Abbas.
Kafanya tena Rafael Daud, ni mkubwa sana kufanya hiki ambacho amekifanya kwa mara nyingine. Ni eneo ambalo pia linahitaji utulivu wa hali ya juu zaidi. Pengine angekuwa na nafasi ya kubadilisha mpira ule kuwa goli.
Sonso Mrisho Khalfan Ngassa kashaweka kwa Jafar Mohamed, cheza na Nko, anapita Mrisho Ngassa, katalio kwenda kucheza vizuri sana Ayub Masud.
Khalfan Ngassa kasi yake imekuwa na faida zaidi kutengeneza njia, na hii ni badiliko la pili kwa Yanga, la kwanza kwa Coastal Union. Juma Balinya baada ya muda mrefu anaingia kuchukua nafasi ya Rafael Daud, mfungaji bora wa ligi ya Uganda msimu uliopita, miongoni mwa wafungaji bora wa ligi ya Uganda.
Nduzi shapoteza umiliki Ali Salim, nafasi chenga ya kwanza maridadi sana ile kwenda kucheza James Kahimba. Sasa hapa mwenye mbio nani? Mustafa Suleiman na James Kahimba. Kahimba kamata mlinda mlango Faruk Shikalo. Hey,
Alikuwa stopa akiwanusuru Yanga kuruhusu bao la pili kwenye dakika ya 11 ya kipindi cha pili. Shikalo
ni Haji Ugando ndio anakwenda kuingia, mchezaji wa zamani akipita pale Simba Sports Club. Haji Ugando kwenda kuchukua nafasi ya Mohamed Musa Kijiko.
Na mwalimu ameona kuna haja ya kutambulisha mchezaji ambaye kiasili ni mshambuliaji baada ya Yanga kufanya move kama hiyo. Wakati Yanga wakipata nafasi ya kwenda mchezo unaofuata kabla ya kuondoshwa na
Inawezekana ikawa pasi nzuri sana kwa kijana Kahimba James. Kashafinya. Alichofanya James Kahimba, angepata nafasi ya kucheza na wenzake, ilikuwa ni faida mno kwa upande wa Coastal Union.
Kitunguu kilikangwa vizuri, kaonekana dhamira ni pilau, lakini mwisho wa siku akabadilisha tu, akaongeza nyanya, akatoa mchuzi, kasonga ugali.
James ishapita ile nzuri sana kwenda kucheza Mustafa, nafasi kwa Coastal, bado anakwenda kucheza Mudathir Said, nafasi kwao. Alitaka kufanya nini muda? Nafasi ya wazi wanapoteza Coastal Union.
Kwenye eneo kama lile, tumekuwa tukizungumza kuhusu utulivu kwa washambuliaji, bado kulikuwa na nafasi ya kuangalia namna ambavyo
Samasta na Saidi Maulid SMG, nafasi kwa David Molinga,
kufika wanafika Yanga, lakini mipango eneo la mwisho imekuwa ni migumu kwenye kufanyiwa utekelezaji.
shika kona nzuri sana huku kwenda Balinya cheza, bado anaondosha. Hey, mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anafunika. Saidi Pambalelo anasema ni mkwaju wa penalty. Mwamuzi anasema huo ni mkwaju wa penalty. Vijana wa Coastal Union anasema hapana, hapana, hakuna mtu ambaye amekwenda kushika. Lakini ukiangalia marejeo ya picha,
Bila shaka ni cross ambayo ilitoka vizuri upande wa kulia, lakini bado hajapata uhakika wa moja kwa moja kwamba walitoa kwenye mkono wa nani. Mlinzi wa mwisho ambaye alikuwa kwenye, mchezaji wa mwisho wa Coastal Union ambaye alikuwa kwenye mstari, bado pia mpira haukufika kwenye mkono wake. Balelo sijui ametumia vigezo gani vya kuweka tuta.
haya, Molinga na Abubakar Abbas. Molinga, Molinga cheza Abubakar Abbas, wanapoteza mkwaju wa penalty Yanga. Peter Manyika amenyanyuka. Said Maulid SMG naye akiwa hana la kusema. Mkwaju wa penalty kwenda kucheza mlinda mlango Abubakar Abbas.
Imekuwa ni penalty ngumu kuinywa, dawa chungu kuinywa kama ambavyo ilipatikana ugonjwa wake, na David Molinga alichokiona ni kumpa moja kwa moja mlinda mlango. Haamini Dismas Ten.
Hakika. Haya, kona nyingine Juma Abdul Jafar, nafasi kwa Yanga, kwenda kuondosha tena. Hey. Mechi kirafiki.
Ni mchezo wa kirafiki.
Haya. Haya. Kwenda kucheza Mustafa Suleiman. Wanaanza moja tena Yanga, Malamba Mapinduzi mkia ni Juma Balinya. Balinya. Balinya Juma. Mrisho Anko. Hey! Mrisho Alfan Ngassa. Hii ni kama anamwambia David Molinga Falcao, usisikitike, tunaweza tukafanya hata namna hii. Shot ya mbali inakwenda kwenye lango la Coastal Union kumwacha mlinda mlango Abubakar Abbas akiwa hana la kufanya. 1-1. Hii shuti ndio alipiga ile Salum Abubakar Shobol.
Umuhimu wa Mrisho Khalfan Ngassa kwenye kikosi cha Young Africans hasa hiki leo ambacho kinakutana na Coastal Union umeonekana akithibitisha usemi wa ukiona unafua sana na haitakati basi loweka. Ndicho ambacho amekifanya. Mipango ya Young Africans kuingia ndani kwenye eneo la hatari na kujaribu kufunga kutoka pale imekuwa ni migumu, lakini akaamua kufanya mbinu ambayo ilifanywa na Salum Abubakar katika mchezo dhidi ya Equatorial Guinea na hatimaye imejipa.
Juma Abdul Jafar cheza mlinda mlango anakwenda kucheza bado Jafar Mohamed, nafasi. Mashambulizi ya 100 katika lango la Coastal Union. Cheza vizuri sana Juma Abdul Jafar.
Kama si mipira miwili au mitatu pekee ya Yanga imepigwa kwa mtiririko wa namna hii. Juma Balinya amejaribu kufanya kile ambacho alidhani kinastahili kufanyika kwa wakati, na Molinga alikuwa hapo eneo ambalo kama ingetokea namna ambavyo wanaweza kunufaika Yanga, basi pasi na shaka yoyote. Kwa Adam Kiondo ambaye ni sehemu pia ya wachezaji wa kikosi cha akiba cha Young Africans. Tuone ni kitu gani ambacho anaweza kuingia hapa, kikosi cha vijana ambacho mwalimu Said Maulid.
He, nafasi kwa Coastal. Mwamuzi anasema ni free kick ielekezwe katika lango la Yanga. Nani anakwenda kupiga free kick hiyo? Haji Ugando kwenda kubabatiza ukuta ule. Haji. Hii inakuwa mboga kwa mlinda mlango Faruk Shikalo. Oriko. Papy Kabamba Tshishimbi, jaribio zuri sana pengine kwa Yanga kwenda kucheza mlinzi, kwenda kuondosha mlinda mlango Abubakar Abbas. Bora kurusha kuliko kona, ndicho ambacho amefanya Abubakar Abbas. Anko Mrisho Ngasa, Mapinduzi Balama, Papy Kabamba! Mwamuzi anasema weka kati. Unaweza wakati mwingine ukajiuliza shida yote muda wote, hatimaye dakika za mwisho bao la pili Yanga wanaweka kambani. Mpira ambao unaonekana kama dhaifu hivyo unampita mlinda mlango Abubakar Abbas na kuipa Yanga nafasi ya kupata bao la pili. Huku katika benchi la Coastal Union wakiwa wanadili tu na line 2 wa mchezo wa leo, ni line 1 wa mchezo huu.
Ambacho kimewanufaisha Yanga zaidi ni kucheza kwenye kipindi hiki cha pili, na baada ya kukamilika kwa dakika 90 waliamini kwamba pengine kumekamilika, hatuna cha kupoteza, tumeshasawazisha, tucheze. Papy Kabamba Tshishimbi amekaa kwenye eneo ambalo amewazidi maarifa walinzi wa Coastal Union na mpira ukamkuta eneo sahihi. Hakuna ambacho alipaswa kukifanya zaidi ya hiki ambacho amekifanya cha kupasia nyavu, na hii ni baada ya majaribio takriban manne hivi ya nguvu ambayo ameyafanya Shishimbi, ikihusisha pia mipira ya kichwa. Hatimaye kwa mguu wake anaandikia Young Africans bao la pili, na
Mwekea Ali Salim, mpira unakuwa mrefu sana na Wai Sadney Urikhob anapita, nafasi nyingine kwa Yanga ishatengenezwa hiyo. Balama Mapinduzi, hey, nafasi cheza mlinda mlango Abubakar Balinya, mwamuzi anasema mkwaju wa penalty. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Hey.
kilichotokea ni piga ni kupige, na Mrisho Khalfan Ngassa alichagua eneo la kuweka mpira kihisi ni stahili zaidi, lakini Ali Salim alikuwa kwanza yeye kufika kabla ya kwenda kutua kwenye mikono ya Mudathir Said ambaye mpira alikwenda akaukoga kabisa kwenye 14 akainuka kama hamna ambacho kimetokea. Inamlazimu Pambaleo kuweka kwenye dot. Shabiki wa Young Africans ukiwa amesimama. Juma Balinya ndiye ambaye amepewa dhamana ya kuwa nyuma ya mpira, tuone kama naye anaweza kuingia kwenye kitabu leo.
Bila shaka Juma Balinya anakwenda kumwangalia mlinda mlango Abubakar Abbas. Charles Boniface Mkwasa yuko Peter Manyika akiwa amekaa kwenye bench. Juma Balinya anaambia twende. Abubakar Abbas, Balinya! Ukiangalia ni bao la tatu Yanga anakwenda kufunga. Juma Balinya anakwenda kumchagua mlinda mlango Abubakar Abbas na kufanikisha uongozi wa mabao 3-1 dhidi ya Coastal Union.
Utulivu wa hali ya juu sana ambao ameonyesha Juma Balinya, na ni baada ya kucheza kwa mkono mpira Ibrahim Ame aliukoga na kisha akamchagulia tu upande Abubakar Abbas kwamba ukienda kulia naweka kushoto, ukienda kushoto naweka kulia, chagua mwenyewe.
Haya, Uganda hatimaye safari ya dakika 90 ya mchezo wa kirafiki kati ya Young Africans ya jijini Dar es Salaam dhidi ya Coastal Union kutoka kule Tanga, likimalizika hivyo ama zikimalizika hivyo katika dimba la uwanja wa Taifa kwa Young Africans kupata ushindi wa mabao 3-1, wakisubiri mpaka dakika zile za jioni ama za magharibi ya roho kupata mabao 3 dhidi ya moja la Coastal Union ambao walikuwa wanaongoza kwa muda mrefu tu.
Wachezaji wa Coastal Union Abubakar Kinanda Haji Ugando wakiwa wanakwenda kwa mwamuzi Saidi Pambalelo kumwambia ni mechi ya kirafiki ya upendo na amani katika mchezo, lakini ndio hivyo tena, makosa ambayo wameyafanya Coastal Union yamewagharimu kuondoka na ushindi katika pambano hili la kirafiki.
Dakika 90 za mchezo wa kujipima nguvu kati ya Coastal Union na Yanga zimekamilika ndani ya uwanja wa Taifa katika mchezo ambao ulikuwa na ufundi wa aina yake, lakini kama ilivyo kawaida, mwisho wa mchezo huwa tunafanya mahojiano, na leo tupo kiufundi zaidi tukiongea na makocha wa timu zote mbili kuhusiana na mchezo huu na kuangalia mechi ambazo wataenda kucheza katika mchezo wa ligi. Naam, kwa upande wako kocha Lazaro, umeuonaje mchezo huu? Kipimo gani umekipata kwa wachezaji wako?
Kubwa nasema kumshukuru Mungu, lakini tumepata uasilia wa mazoezi ambayo tumefanya kipindi hichi cha kujiandaa na mechi inayokuja. Tumepata mengi mapungufu, mengi mazuri. Kwa hiyo tukitoka hapa tunaenda kuwafanyia kazi. Weakness gani zimeonekana hapa, tukitoka hapa tunaenda kufanyia kazi. Tuwashukuru sana. Sisi tuangalie sana matokeo. Tumeangalia nini makosa yetu, nini uzuri wetu, nini ubaya wetu, tukafanyia kazi.
Umetumia baadhi ya wachezaji ambao hawajazoeleka kuonekana katika kikosi cha Coastal Union. Nini ulichokiona kwa wachezaji hao na unadhani wanafaa kwa matumizi katika mechi zinazofuata za ligi?
Wanafaa wafai siwezi kusema, lakini haswa ni yetu ndio kutumia mechi ya kirafiki kuyaona hayo, wanaweza kutusaidia au wapo tu kama wapo, lakini mengi tumeona hapa. Siwezi kusema kwa sababu kuna watu tunacheza nao kesho kutwa, waweza kaona udhaifu wetu na uzuri wetu, lakini tumepata kipimo kizuri. Tumecheza na timu ambayo imesajili vizuri. Wenzetu kidogo wanaweza kuliko sisi. Kuna mengi tumepata sisi kuliko Yanga kupata kwetu sisi naona. Sisi tumepata kutoka kwao, kama wao wamepata kutoka kwetu vizuri, lakini kuna mengi yatatusaidia katika mchezo ambao unakuja na Namungo.
Yanga iko chini ya kocha wa muda Charles Boniface Mkwasa, na ulikuwa umeiangalia pia kama mwalimu unavyoangalia timu nyingine. Nini ambacho umekiona leo cha mabadiliko kidogo katika kikosi hiki chini ya usimamizi wa Mkwasa?
Kikubwa tumekiona tu, mimi mwalimu ni mwalimu wangu. Kozi yangu intermediate mwalimu ni yeye. Kweli kipindi cha kwanza makosa ameona, kipindi cha pili amebadilika, amekuja ametupini, wamepata mafanikio ya kushambulia. Kwa hiyo kuna kitu kakiona first half, second half kafanyia kazi.
Nashukuru sana kocha.
Asante.
Naam, kocha Joseph Lazaro akielezea tu akiwa na mwalimu wake Charles Boniface Mkwasa ambaye alimfundisha intermediate. Lakini leo tuko na master tena akiwa anakichukua kikosi cha timu hii kwa muda, lakini kukiwa na mabadiliko kadhaa. Coach, kwanza kabisa hongera kwa mchezo.
Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu, asante sana.
Naam, nini ambacho ulikitengeneza katika game plan katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili baada ya kuona makosa ya kipindi cha kwanza?
Mwanzo tulikuwa tumejaribu kutengeneza nafasi nyingi sana, lakini kutokana na namna ambavyo mastrikers wangu walikuwa wanashindwa kutumia right technique, tukawa tumepoteza nafasi nyingi. Na siku zote mtu ambaye anakosa au timu ambayo inakosa nafasi ya kufunga, basi ujue litakuja goli. Na unaona kwamba hata goli liloingia limeingia tu kwa mara moja, ameataki mara moja amepata goli moja. Lakini tukasema kwamba sisi timu kubwa ni brand kubwa, lazima tuhakikishe kwamba tuna press kipindi cha pili tunapata goli, na ndio kitu ambacho tumekifanya. Kwa hiyo tumepress zaidi kuweza kupata magoli mengi zaidi.
Bahati nzuri timu ambayo unakutana nayo jana iliweza kucheza mechi ya majaribio, na wewe leo hii umeweza kucheza mechi ya majaribio, na najua focus yako kubwa ni katika mchezo wa ligi. Nini ambacho unahitaji kukirekebisha zaidi katika kikosi chako ili uweze kurudisha Yanga ile ambayo ulikuwa nayo wewe, Yanga yenye kasi, Yanga yenye kutumia winga zote, lakini pia strikers ambao wanamalizia mipira bila makosa?
Ya, kujenga timu haiwezi kuwa mara moja tu katika siku mbili tatu ukajenga timu, lakini mwelekeo unaweza kuonekana kwamba tunajaribu kupress, tunajaribu kujipanga kuanzia nyuma, build up tunaziona, tuna press kipindi cha pili. Ilikuwa nadra sana Yanga kipindi cha nyuma anakuta wakishapata kama hivyo wanakuwa na defend muda mrefu wa mchezo, lakini tunajaribu kutengeneza timu ambayo tutakuwa tunapiga pressure. Kwa hiyo hata kama ukizuia, lakini pressure itakuwa kubwa. Kwa hiyo pressure itakuwa ni kubwa, lakini sasa kwa sababu ndio tunaanza mechi hii ni kubwa na tumetaka mechi kama hii kwa sababu at least kuna reality ya game ya ligi. Hatuwezi kucheza vitu vidogo dogo kwa sababu utafunga goli tatu nne itakudanganya. Kwa hiyo hapa inatupa namna ambavyo timu yetu makosa yetu yako wapi. Kwa hiyo tumeona kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo mechi kuanzia Jumatatu, Jumanne tutarekebisha timu yetu.
Shukrani sana kocha na hongera, tutakutana tena uwanjani.
Hamna tabu, asante sana.
Naam, Charles Boniface Mkwasa huyo, kocha mkuu wa muda wa kikosi cha Yanga akielezea yale ambayo yapo katika kikosi hicho cha Yanga kwa msimu huu. Idi Salum Kidedea, hayo ndio ambayo tumeweza kuyakusanya baada ya mchezo huu. Nikurudishe kwako ili uweze kutulishia matangazo hayo studio.
Asante sana Patrick Nyembera, tumekupata vizuri kwa mahojiano na walimu wa timu zote mbili, Joseph Lazaro kwa upande wa Coastal Union, lakini Charles Boniface Mkwasa kwa upande wa Yanga. Takwimu za mchezo: mashuti ambayo amelenga lango ni 4 kwa Yanga, 5 kwa Coastal Union. Mashuti ambayo hakulenga lango ni 8 kwa Yanga, 5 kwa Coastal Union. Kona ni 5 kwa Yanga, 5 kwa Coastal Union. Foul 17 Yanga wakicheza, 13 wakicheza Coastal Union.
Offside ni moja kwa Yanga, moja kwa Coastal Union. Kadi ya njano ni kwa Coastal Union moja, Yanga hakuna. Kadi nyekundu hakuna. Wamiliki wa kabumbu 53 kwa Yanga, 47 kwa Coastal Union. Full time Yanga 3 Coastal Union 1. Mimi ni Salum Kidedea, mwenzangu alikuwa Hashim Ibwe. Bye bye.